Usiame sasa umepita ngumu, usiame toka mimi. Lakini haya na mambo mazuri huko. Ile kazi mfanyiko kwa vitendo ndio kwenye kazi zako, anaingia sasa ya mapita. Lakini pengine kuna mpunga hadi kule.
Lakini kuna mpunga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد. الله تعالى، Mungu تعالى anasema Mwenyezi Mungu, ndugu yangu hapa, usimwabudu shetani kwa sababu shetani ni adui. Ndugu zangu, Allah anatuambia tusimwabudu shetani wala tusitegemee na kitu chochote, tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tunafaa tujiepushe na mambo ambayo kwamba matatu ambayo kwamba ni muhimu tuyafuate. La kwanza, tukisoma Qur'an, tuanze na audhu billahi minash shaitani rajim, kwa ajili ya kujikinga na hiki kiumbe ambacho kwamba wallahi mwanadamu yote hawezi isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. La pili, mtu kwamba wallahi kukawa kwa mfano chani, basi na Mungu ajue mpunga tujiepushe na mambo kama haya, kwa sababu ndio hatuna uwezo wetu sisi, isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika basi baadhi ya hayo, assalamu alaikum.
Mwangalie na ndevu zake mbaya kama mtu hapa. Alimwona hapo shetani, yeye anamsemea dunia.
Hiyo ndio hali ya ulimwengu.
Lakini unasikia wale wazushi pale msikitini, wale wazushi ni wale kuhesabu, kwa sababu yeye anasema wawili wawili kula, watu wanasikiza mawaidha, wewe unasema kula. Lakini sahihi, ndio zangu msikitini, nikapata angalau mbili tatu basi. Sasa nilipofunga madrasa, sija kusoma Qur'ani. Wacha ndio pale msikitini ndio kasoma Qur'ani angalau aya mbili tatu.
Mara nyingi utakapomuona mtu anafanya vibaya, ujue shetani.
Lakini Yesu alikwambia, ukitaka kusoma Qur'ani, ujikinge na shetani. Alafu pia na huku, weza mle mkate. Lakini Yesu alikwambia, ukisoma Qur'ani, tuanze na audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahu alazim.
Shetani wanakimbia kwa kusomewa dua tofauti tofauti, na kuna umuhimu wa kusoma dua kushikamana nazo.
Karibia haifiki tena usiku 14. Acha niende msikitini nikajikumbushe Qur'ani kidogo. Ni sababu imekuwa vumbi kwa kuwa hatuwasomi siku hizi. Lakini kila nikikumbuka ninasikia kucheka kweli. Eti wewe kitu kitaka kuanza Qur'ani kila billahi. Muda ni kwenye msahafu sioni billahi. Acha nisome ile sura niipendayo kwanza. Nasema, nimechoka kweli, acha nilale, nitasoma baadaye.
Usiposoma dua, ukumbuke shetani ndo rafiki yako.
Kama mfano